Katika mafanikio kuna siri kubwa kwanza, lakini siri kubwa katika mafanikio yangu mimi, kwanza siri kubwa ni mapenzi.
Wewe ni Mario
Hapana, sio kwamba siwezi kusema Mario, ila mpaka unaona saluni ni mchango mkubwa wa mwanamke.
wa kulelewa.
Siwezi kusema kulelewa, ni
Watu wanasema bwana yule bwana upinde yule pale, bwana chakula yule pale,
kama kitu ukifanya haiwezi kukuuma, lakini kama kitu unakifanya lazima lo ikuume. Kwanza kiukweli mimi ndo nilompenda, afu isitoshe yeye kwanza kanizidi umri, kanizidi hela, lazima cha kwanza nikimbilie kwa Sangoma.
akwenda kuroga.
Shati ilikuwa gumu bwana moja, kwamba chukue dawa ile afu weke kwenye chakula afu ale,
Ehe. Na wewe sio mpishi.
na mimi sio mpishi
Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media, na kama kwa mara ya kwanza umeanza kutembelea channel hii, basi ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa chini ya video hii hiyo alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. So sisi kawaida yetu ni moja tu, kuja huku mtaani kupiga story na washikaji zetu, vile ambavyo vinaendelea mtaani, alafu tunavikusanya kwa pamoja tunakuletea hapa kwako wewe mwana Cliff Media ili tuweze kujuzana vitu kama hivyo. Na leo tumekuja kupiga story na mshikaji wetu ambaye anaitwa Mendez. Mendez, inakuwaje?
kama kawa.
Baada ya kusikia rumors nyingi sana mtaani namna ambavyo Mendez amepata mafanikio kwa muda mfupi sana. So alikuwa ni mtu ambaye anapambana katika utafutaji, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anamiliki saluni kubwa ambayo hii unaiona hapa, na yupo na wafanyakazi zaidi ya 10 na kuendelea. Sio kitu kidogo ukimwangalia namna ambavyo umri wake na hiki kitu ambacho anakimiliki hapa, unaweza kujiuliza maswali, imekuwaje, imefanya nini, alipambana vipi mpaka kuweza kufika hapa ambapo amefika. Labda kwa kuanzia mwanzo kabisa Mendez, utuambie namna ambavyo umeaso mpaka kufika hapo ulipofika.
Ujue bwana, katika mafanikio kuna siri kubwa kwanza. Afu chingine katika mafanikio unatakiwa kwanza upambane hivi na hivi, lakini siri kubwa katika mafanikio yangu mimi, kwanza siri kubwa ni mapenzi.
Yaani unavyosema mapenzi, kuna mtazamaji sasa hivi tulikuwa tumemwacha njia panda, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanasema unalelewa, yani wewe ni Mario unalelewa, ni kuna mtu ambaye anakupushi. Hiyo imekaje?
Kiukweli yapo.
Wewe ni Mario
Hapana, sio kwamba siwezi kusema Mario, ila mpaka unaona saluni ni mchango mkubwa wa mwanamke.
wa kulelewa.
Siwezi kusema kulelewa, ni mwanamke, ni mchango wake mkubwa sana.
Okay. Okay, unavyosema mchango wake mkubwa sana, yani ilikuwa kwa vipi mpaka mnakutana naye mpaka anaamua kukuamini, kukusupport?
Ujue kipindi nakutana naye mimi bado nipo najitafuta, akaniambia kitu gani unapenda? Nikamwambia bwana, mimi napenda saluni. Akasema sawa, usijali, nitakusupport kwa kila kitu. Nikasema nashukuru. Akasema tafuta maeneo, nitakusupport kwa kila kitu unachotaka, niambie itagharimu shilingi ngapi, mimi nitakusupport, nitakupa kila kitu. Nikamwambia sawa. Nikaja nikatafuta maeneo, nikaja nikawapata huko Kionda eneo, akaja akaona, akapapenda yeye mwenyewe, akasapoti, akalipia kodi, vitu vya ndani hivi ofisi, akagharimu nini, akasema fanya kitu unachokipenda unachokitaka.
Kipindi huyo mwanamke anakusupport, au kuwa na labda na mpenzi wako mwenyewe sasa official, yani ukitoa huyo ambaye alikuwa anakusupport?
Kipindi hicho ngopo sina. Kipindi hicho kiukweli ngopo sina.
Okay. Sawa, changamoto zipi labda ambazo unakutana nazo labda katika kazi yako hii? Wewe ni mmiliki wa hii saluni, lakini pia wewe ni msusi na unafanya kazi za kuhudumia wanawake kwenye upande wa urembo. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto kwanza nyingi sana. Kwanza nakuja hata kwa mpenzi wangu ambaye anisupport. Kwa sababu yeye ndo kila kitu ambaye anafanya mpaka support na kwa hivi, afu ukiangalia kazi anayofanya, anafanya kazi na wanawake. Kwanza cha kwanza yeye mwenyewe ana wivu. Sometime ufika stage mpaka anakuja hapa pa saluni, sasa mwisho siku nikamwambia bwana, biashara unafanya, tusiweke mapenzi hivi na hivi, nikanambia Asiwe anakuja. Hicho ndo kitu tunagombana sana, changamoto tunapata.
Kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwa wateja ambao unakutana nao?
Wateja,
Kitu ambacho huwezi kukisahau, yani kilikuletea kidogo changamoto kwenye mahusiano yako.
bwana kiukweli unakuta unakuja mteja hapa. Alafu unajua mteja bwana, kila mteja ana tabia zake unakuta. Unaweza kuja mteja anakuja jinsi anavyokuona hivi, anataka akutege ili hadi atengenezwe bure aingie naye kwenye mahusiano, lakini huwezi jua wakati mimi mwenyewe nipo kwenye mahusiano ambayo magumu hayo hayo. Alafu naye anataka kuingia umomo, mradi anaona kwa sababu mafanikio ya kijana mdogo hivyo, mafanikio na mwenyewe aingia kiti, hawezi jua mimi mwenyewe napata tabu gani kwenye mahusiano yangu.
Kwa tofauti upi ambao unauona, yani mwanamke kukuzidi kipato au huyu mwanaume kumzidi mwanamke kwa kipato? Kuna distance hapo. Wewe kwako wewe ukiwa unaishi na mwanamke ambaye amekuzidi kipato, ndio maana mpaka amekufungulia saluni, na saluni haiko moja, ziko mbili.
Ujue kwanza ukiingia kwenye mahusiano bwana, mwanamke akikuzidi kipato, kama anakupenda na kuheshimu, hakuta kutokea changamoto yoyote. Lakini sometimes changamoto ndogo ndogo tu zinatokea, utakuta ile kila kitu ataka yeye akumiliki.
Yaani kila kitu afanye.
Afanya anataka kumiliki wewe bwana, wahi kurudi sijui nini, si unajua yale anakuwa anakumanage yeye. Sometimes unaweza kutamani ufanye hichi, lakini ya kumwambia fanya hivi style, kwa sababu yeye ndo ana hela. Yaani ndio tofauti wa mwanamke. Lakini ukikutana na mwanaume, mwanaume anajua yeye ndo ana control. Kama mwanaume ana hela ndo anajua ana control, bwana mimi sitaki ufanye hivi, naomba fanya hivi. Lakini ukikutana na mwanamke yeye ndo mwenye hela, mwanaume anapata shida sana.
Sasa hivi kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwa vijana ambao wanafanya kazi za saluni, mablazameni kama hivyo, wewe unaona tattoo hapo nini. Mtu akishakuwa ana muonekano fulani blazameni, alafu umri mdogo akawa na mafanikio, watu wanasema bwana yule bwana upinde yule pale, bwana chakula yule pale, yule pale bwana bwabwa yule. Wewe kama wewe ukiwa na muda mwingi sana unafanya kazi na wanawake, upo saluni, hii ushakutana nazo hizi?
Hizi kiukweli nishakutana nazo.
Unazipokea vipi sasa wewe na unapambana nazo vipi?
Kwa mimi, kwa sababu ujue bwana, kama kitu ukifanya haiwezi kukuuma, lakini kama kitu unakifanya lazima lo ikuume. Na sisi tunakutana nazo mara kibao, na isitoshe kama mimi kwanza napenda kuvaa pensi, unakuta ukivaa pensi hivi afu maneno yanaongeleka ukiona tattoo hivi unajua, afu una mafanikio kama hivyo, unaona jamaa nyingi sana,
Una tattoo ngapi? Yaani labda kwa kuzihesabu unazozikumbuka ngapi?
hata 18 zinafika.
Labda hizi ambazo zinazoonekana unaweza kutupa maana yake, labda hii ni chora kwa sababu hii na hii.
Yeah.
Tuonyeshe hapo.
Hili ni jina langu.
Okay. Alafu kuna
Kuna hii hapa God's Plan.
okay, God plan. Na naona na Rosari.
Rosari is God's Plan.
Huyu tiger ana present nini sasa wewe kwako?
Yeah. Mnyama nampenda.
Yaani unampenda yani ya chui.
Yeah.
Labda una plani nyingine ya kuongeza tattoo zaidi ya hiyo?
Yeah, na plan.
Kama yani zifike ngapi hivi? Kama unasema zipo zaidi ya 10 na
Ni kitu ambacho napenda. Unajua kitu ambacho napenda lazima na ukipende.
mpenzi wako yeye anaichukulia vipi sasa?
Kwa sababu kanikuta nipo na tattoo na nishamwambia ni kitu ambacho napenda. Na yeye mwenyewe sometimes mwenyewe hapendi, anasema bwana hapana, usiongeze tattoo, sio kitu kizuri, nini unajiharibia mwenyewe, unaonekana mtu wa tofauti. Lakini mimi naambia namuitikia, lakini actually mimi napenda kutoka moyoni.
Sawa, sasa hivi kumekuwa na tuseme changamoto au namna ambavyo tunaamini sana kwenye ushirikina. Yaani sasa hivi kijana akipata mwanamke ambaye ana uwezo anakimbilia kumtengeneza, yani kumloga ili ammiliki. Wewe kwa upande wako labda mpaka inafikia hatua hii, ushaye kwenda upande wa pili, yani kumfanya bibi yani ile asiwe na kauli juu yako,
Kwanza kiukweli mimi ndo nilompenda. Afu isitoshe yeye kwanza kanizidi umri, kanizidi hela. Lazima cha kwanza nikimbilie kwa sangoma.
akwenda kuroga?
Umtulize.
Ehe, ilikuwa kwaje hiyo moment?
Hiyo moment bwana, kwa sababu nishaona mtu kama vile ndo anaanza kumpenda, afu nikiangalia ana hela, afu umri umeenda, nikasema huyu Ukisema usitumie ndumba utamkuta mwali sio wako. Ili nimtulize mimi na kauli.
Sasa ulipofika huko kwa mtaalamu huyo, ilikuwaje kwaje? Uliambiwa nini, nini cha kufanya, nini kifanyike ili uweze kumtuliza?
Uzuri tumeenda kule nikamwelezea mganga, nikamwambia, akamtajia majina yake, umri wake, akasema hamna tabu, akanipa dawa, akasema akatumia, na nyingine nikaenda kufanya mwenyewe nachojua nifanye. Na kweli nikatumia fresh vizuri, ndo mpaka leo unaona jinsi nipo naye mpaka.
Sharti gani lilikuwa gumu kwa upande wako kwa yule mganga?
Kiufupi bwana, sharti ilikuwa gumu bwana moja, kwamba chukue dawa ile afu weke kwenye chakula afu ale,
Ehe. Na wewe sio mpishi.
na mimi sio mpishi, afu kiangalia ndo mpishi, afu ukicheki na yule mwanamke wangu anapenda tule wote kile chakula, yaani sahani moja mnakula wote wawili. Sasa hapo ndo sharti kupo gumu sana.
Ilikuwaje kwaje mpaka unafanikiwa sasa?
Kitu
Yaani mpaka unafanikiwa kuiweka hiyo dawa kwenye chakula.
ujue siku hiyo nilimwambia kabisa, bwana baby, pika chakula fulani hivi na hivi, chakula chokipenda. Akasema kweli kapika. Afu mimi sina, najua muda wake wa kurudi kazini, mnajua muda gani? Mimi nikawahi kurudi, nikapakua chakula nikala. Alafu chake nikaja nikaweka dawa. Alafu sasa nikamsubiria na kula, nikaa namlisha, akaniforce naye kula, nikamwambia mimi nishakula, nishashiba tayari kula wewe. Si unajua unamforce force mradi ale. Kweli kala, lakini kwa sharti moja gumu sana.
Haya bwana, wanangu, uchawi upo. Inawezekana sasa hivi upo kwenye mahusiano ambayo huyaelewi, lakini pia kama imekuja peace kali ambayo unaona unaielewa, nenda upande wa pili chekeche ili iweze kukuelewa. Sisi bado tuko hapa Moro Dreadlock Salon kama unavyoona, tukaje tukajipata bwana, kumbe kwenye mafanikio kuna upande wa pili. Sawa, baada ya mambo yote ambayo umetuelezea kwenye mahusiano yenu, mlipoanza mpaka mlipofika, je, sasa hivi tunatamani tujue bado upo naye kwenye mahusiano au tayari mshatengana? Upo na mahusiano mengine la pengine?
Kiukweli tushatengana, nipo na mahusiano mengine.
Nini labda kilitokea, yani mpaka ikatokea mmeachana tayari, mtu kama hivi ashakufanyia mambo kama haya makubwa? Sio rahisi kwa mtu kuona mwanamke kufanyia vitu kama hivi, unajua.
Kwanza ujue ni story ndefu sana mpaka tunakuja tunaachana, ujue. Ni story ndefu sana. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka zangu jobu naenda nyumbani, maana kule kwake hata sometimes mimi naendaga pale nalala, nakaa wiki hata mwezi nini fresh. Sasa siku hiyo narudi nampigia sana simu. Piga sana simu apokei, piga sana simu apokei. Nikasema atakuwa labda yuko busy au kalala. Kwa sababu mimi naendaga kule naweza kwenda bila taarifa. Siku hiyo nikatoka zangu nafika hadi pale. Nikafika nikafungua geti nikaingia, kwa sababu fungua geti mwenyewe ninayo. Kaingia ndani, kuingia mule sasa nataka kuingia chumbani hivi, nafungua mlango wa chumbani namuona kuna mzee na taulo
Yaani mzee kwa maana ni mwanaume ambaye eji kubwa sana yeye yani.
ya eji kubwa, ni kwamba yule kiufupi ni kwamba alikuwa mume wake.
Na kipindi chote hajawahi kuambia kwamba ipo kwenye ndoa labda.
Hajawahi kuniambia kwamba nilipofungua mlango nikamuona mzee anatoka taulo, nikabidi mimi nipoze, nitulie, yani nguvu zote ziliniisha. Ikabidi nitulie
Na labda kwa kipindi chote iko huyo mtu alikuwa wapi? Yani alimficha ficha vipi yani?
kwamba
Yaani huyo mwanamume alikuwa wapi?
yule mume wake hakuishi hapa Tanzania, alikuwa nje.
Na yeye hajakuambia.
Na haja kuniambia.
Nini ambacho kilitokea sasa?
Pale itakotokea fujo hivi na hivi, mwisho wa siku sasa mwenyewe aingilie, oh umefuata nini hapa? Alikuwa msala mkubwa sana.
Yaani ikatokea ni mpaka labda mlipigana, yani mpaka mimi katika situation mpaka pale unatoka pale unaondoka sasa.
Ujue mwisho wa siku kupigana kwa
Nini ambacho alikuwa anakiongea yule mzee?
nimefuata nini nyumbani kwake?
Na wewe kila siku unaenda pale.
Mimi kila siku naenda. Unajua kuna swali gumu unaulizwa umefuata nini nyumbani kwangu afu mwenyewe nyumbani kwako.
Ehe.
Nilishua pozi, anakuuliza mtu umefuata nini nyumbani kwangu afu mwenyewe nyumbani kwangu. Nilishua pozi, nika sina nguvu, sina cha kuongea, kabaki na shangaa tu. Kiangalia yule mwanamke analia, hana cha kusema, fujo, nikabidi sasa Fujo mtindo mmoja, mwisho wa siku mwanamke abidi aingilie pale. Asema bwana oh, maana ifika stage mume wake alipatwa na hasira. Ikabidi aje kama kutaka kunivamia. Ikabidi aingilie pale, ikabidi mimi nitoke zangu niondoke.
Okay.
Kwa nilivyoondoka nikaamua bwana bora niachane naye, nifanye maisha yangu.
Tangu mmetengana labda hakuna vitisho vyovyote kwa yule mwanaume wake?
Hakuna vitisho kwa sababu mimi nilivyo na situation kama ile, kwa sababu ndipo sijui kama ana mume anaje kuniambia, nikaamua niache mawasiliano. Maana ujue watu kama unakuta uendelee mawasiliano, mwisho wa siku anza pakafikia pabaya ujue.
Sawa, yeye vipi sasa kwa upande wake? Amekubali kile ambacho kimetokea kwamba sasa inatosha tuachane, au pengine bado kuna zile sometime labda akakupigia au nimekumisi nini?
Simu sometime anapiga.
Amnaruka yani.
Anapiga simu kumi sasa, si unajua mimi uoga wangu, hofu yangu tena, ila
Kwanza umri wake amekuacha kama miaka mingapi?
mingi, ana miaka karibia 50.
Ana umri wa miaka yeye 50 yani.
50.
Ehe. Wewe ulikuwa unaweza vipi sasa kudate na mtu kama huyo?
Oa, katika maisha kutafuta hela unajua kuna uwe unatakiwa uwe na roho ngumu sana.
Miaka 50. Wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 28.
28 kwa 50. Kuna bonge ya gepo hapo. Vijana sasa hivi sasa wana roho ngumu sana. Hebu jaribu kuona mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari ana miaka 50. Alafu anadate naye. So poa. Sasa kwa bado anaendelea kukusumbua.
Kiukweli sometimes anapiga simu na kusalimia. Siwezi kuacha kutopokea simu kwa sababu yeye ana mchango mkubwa katika maisha yangu. Kanisupport sana. Kwa afu mwisho wa siku kutokuacha kupokea simu yake sio kizuri, atakusalimia, atakujulia hali. Atakwambia amekumisi, inabidi ujibu tu, nakumisi pia, lakini siwezi.
Sasa hivi uko okay, sasa hivi uko upande wa mahusiano yako. Upo kwenye mahusiano au labda upo kwenye ndoa na mwanamke mwingine au hivyo yani.
Na mahusiano mengine sasa hivi. Na mahusiano mengine, na kiufupi katika mahusiano yangu mengine nilimuelezea yeye situation yote mpaka ilivyokuwa, mpaka nikamwambia kabisa jinsi unavyoona hizi mali nini yote, support ya mtu fulani, kwamba hata ili asije akashtuka siku akaja akakuta simu inapigwa na za nini au maneno akasikika akaongea kwake asiwe mapya.
Kwa kipindi chote hiko ulikuwa unaweza I mean kwamba ulikuwa unaweza kuishi vipi na watu wanaokuzunguka, familia, washikaji, watu wa karibu, ndugu zako, kipindi upo na yule bi mkubwa ambaye amekuzidi wewe umri?
Unajua bwana, watu wengi sana wanaongea, utakuja kufa, sio kitu kizuri. Yule sasa na mama yako, maneno mengi, lakini mimi ndo najua nafanya nini au nataka nini.
Unaweza kutupa tofauti wa mtu mzima na hawa? Maana wasemaga vijana damu inachemka, sijui wazee damu imelala, tayari ushaonja wewe. Vipi vitu mambo yale?
Ndio maana nakwambia bwana, vitu mambo ya kutafuta hela atakiwa na roho ngumu sana. Yaani uwe na roho ngumu sana.
Yani tupo tofauti, yani wazee vipi na vijana vipi?
Tofauti upo. Tofauti mkubwa. Si unajua zile damu isha. Lakini utafanya nini? Ndio utafuta hela, upo kibaruani pale.
Kwa maana yake wewe ni msingi kiuno.
Mapema unajua upo.
Zamani mpaka sasa hivi unaendelea sasa.
Sasa hivi mama niache kwa sababu saka saka lilivyotokea hilo. Kwa hiyo mama nitulie sasa hivi. Sitaki tena.
Sasa hivi umesema upo kwenye mahusiano mengine. Labda ikatokea nafasi nyingine ikaja shangazi hapa, ikataka kukulea, upo tayari?
Sipo tayari.
Kwa nini?
Ni maisha utumwa sana yale. Alafu ni maisha ambayo unaweza ukafa nje nje hivi. Kwa sababu unakuta utapata nafasi nyingine ndio. Wakati nyuma umetokea mkasa huo, umepata shangazi ya kuambia kwamba ana mume. Mwisho wa siku mume wake kumbe yupo, anakuja anarudi, alafu unakuta upo kwenye mahusiano na mke wa mtu. Ni kosa kubwa sana. Unaweza ukashangaa ukalefutishwa kwenye group.
Watu wakafanya mambo mengine wakaharibu yani.
Sio kitu kizuri kabisa.
Sawa, labda una nini cha kuambia? Kuna vijana sasa hivi wanaamini kwenye kulelewa ndio ufanikiwe maisha. Wanatamani kwamba mimi nikimpata limama hivi likinihudumia na nini nitafanikiwa kwenye maisha yangu. Labda una nini cha kuambia?
Cha kuwashauri vijana watafute pesa kwa njia halali, kwa sababu maisha ya kupata shangazi sijui likuhudumia upate pesa ufanikiwe ni maisha ya utumwa, maisha mabaya sana, sio mazuri, kwa sababu ni maisha ambayo ya kumilikiwa. Yeye ndo anakucontrol, fanya hiki fanya hiki, kwa sababu si upo chini umemkuta na hela, ni sio kitu kizuri, na siwezi kuwashauri vijana wenzangu kabisa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amezidi umri afu ni mtu ambaye mwenye hela sana. Ni maisha mabaya sana ambayo hupati furaha, sio kitu kizuri.
Sawa bwana, asante sana kwa time yako. By the way, kuna vitu vingi sana tumejifunza kupitia Mendez. So kama una comment yoyote au una swali lolote, tunakuruhusu chini ya video hii unaweza kucomment hapo. Then sisi tukarudi tena kumuuliza kile ambacho unatamani ukifahamu kwenye kile ambacho amepitia kwenye maisha yake Mendez. Bwana, just call me D Cliff, Golden Voice. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Mimi na sign out. Ciao.